Kuletea kile kitu ulichokitaka.
Sawa.
Kama ni fedha wanakuletea, kama ni nini wanakuletea, lakini cha kunywa chao na chakula chao itakuwa ni damu.
Mm. Sawa.
Ndio zawadi yao, damu ya mtu.
Ah.
Basi nilipokuwa pale mimi niliona malaika, nikamuuliza, sasa hapa watu wameingia katika kwenye mkutano mwingi sana.
Mm.
Naona yani ni saa 3 za jioni.
Mm.
Akasema ni siku ya kufanya kikao kwa ajili ya watu watasombwa leo kwenda kufungwa maisha yao
Mm.
ya kuondolewa utajiri na kuhakikisha wanamsujudia mnyama yule.
Mm.
Hakuna yoyote atakayefanikiwa bila kupitia kwa huyo mbibi, na huyo mbibi ndiye atakayehakikisha, atakayepitia kwa huyo mbibi atafunguliwa katika maisha yale yanayokuwa wameyafunga wao kwa muda mchache, sio kwa muda mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni muda mchache tu.
Mm.
Unaweza ukafunguliwa miezi 3, ukafanya kazi kwa miezi 3 au ukalima ukavuna.
Mm.
Sasa wewe ukajua kwamba nimeingia kwenye nini? Kwenye mafanikio. Takuja tena.
Itaisha. Mm.
Sijui kama nalielewa ile darasa.
Vizuri sana, vizuri sana mchungaji.
Linaingia.
Vizuri sana.
Amina. Yaani wao ni kwa, yani ni kwa muda
Mfupi ni kama kukuzuga.
aha.
Mm.
Unaona sasa? Unapokuja kujipeleka tena ndipo utakuja na mkataba kati ya uzao wako wa kwanza au kati ya mke wako wa kwanza au kati ya baba yako au mama yako, ni nani atakayechukuliwa, au kati ya ndugu yako anayekufuata nyuma, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Hapa hapo anasema kwamba hautanichagulia, unaona, bali nitajichagulia.
Mm. Mm.
Huyo bibi anamwambia yule mtu ambaye alitaka uchawi.
Sawa.
Anaporudi mara ya pili, anamwambia hautanichagulia kati ya watu ambao nimewataja.
Mm.
Unao ni baba yupo, unao ni ndugu yako wa kwanza, wa pili, wa tatu wapo, unao hata watoto wako, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yeye atajichagulia katika.
Mm.
Anakuja kuangalia yule aliyenyanyuka na utajiri au aliyenyanyuka na akili, elimu.
Eh.
Ndiye anaichukua. Yaani anajichagulia, yeye achukui kitu ambacho unaweza ukawa na kijana wako akatinga mpaka form 4, mpaka form 3, akaingia chuo kikuu, akabanduka kwa vizuri, akaingia kazini. Anaingia kazini anachukuliwa.
Mm.
Basi pale pale nilipokuwa pale, malaika akaniambia, angalia wanapoenda kusaini mkataba wa watu dunia nzima. Kila aliye hapa
Mm.
kuna tarehe yake na siku yake na saa yake ya kuchukuliwa na mchawi.
Sawa.
Maana mikutano inafanyika mara kwa mara ya wachawi.
Eh.
Lakini unaona kwamba mkutano ukifanyika siku
Mm.
moja nikaja kuoneshwa na malaika. Huyu alinitokezea, yani nyakati sio za muda ule, yani karibuni karibuni alinitokezea kunielekeza kwa ajili ya mikutano ya Injili ya Yesu.
Eh. Mm. Mm.
Mchawi yule anaweza katoka pale nyumbani, sa amejifunga kile kinani chake humu, kile alichopewa kile cha kwanza cha uganga, na kingine kiko shingoni, au asiweke cha shingoni, afunge hiki.
Yeah. Yeah. Mm.
Anapofika pale ana utawala wa kile kitu cha mtoto alichokitoa wapi.
Yeah.
Unaona sasa, anaweza akafika pale akakinyosha hivi kile kitu alichokitoa kwa mtoto, vyombo vikazima.
Kwenye mkutano wa Injili. Mm.
Yaani vyombo viwake. Hata ufanyeje?
Mm.
Yuko hapo. Wataleta wafundi wa korokoche. Saa 12 anataka aondoke, anatoa kitu chake, anaondoka. Vyombo vinawaka.
Mziki unawaka. Eh.
Amenunua TV, amekuchukia.
Mm.
Anakuja analeta kile kitu, anaizima.
Mm.
Anaondoka, Anaenda kukaa kwake. Saa zile ambazo unaingia ndani kufanyaje? Kupiga burudani yako, wakina Saida nini, wakina Diamond.
Watu wa dunia.
Wanauingiza cha. Ukiuingiza ameshafika anazima.
Mm.
Korokocho korokocho vinashindikana. Ita fundi. Fundi njoo.
Mm.
Fundi wakati muda ule ukifika, yani wanaweza kakorokocha zile saa za usiku wameshachoka. Anaona sasa anachomoa kitu chake anaondoka, fundi anawasha pale.
Mm. Mm.
Anakaa kwa kuwachezesha hivyo hivyo. Ana uwezo wa kukizima moja kwa moja, ni mitambo inatoka kuzimu.
Mm. Sawa.
Mchawi amepewa utawala.
Mm.
Huyo mbibi usicheze naye.
Mm.
Na watu walio wengi hawazaliwi kwamba wamempokea Roho Mtakatifu. Watu walio wengi hawana Roho Mtakatifu. Hata wachungaji walio wengi hawana Roho Mtakatifu. Unaona sasa? Bali wanatumia malaika hawa.
Wingi. Mm.
Malaika wawili. Tuliwasoma jana.
Yeah. Jana?
Wasoma hapo. Ufunuo 22 mstari 16. Wanatumia malaika wawili ndio wanaoshuka kushuhudia nini? Makanisa. Lakini wakiona kwamba kanisa lote limejaa uzinzi na ukahaba, pale malaika wanaondoka, sio kanisa hilo.
Ufunuo 22 mstari.
Kuanzia mstari wa 16.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Na Roho na bibi arusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje. Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Amin. Kwa hiyo yeye ndiye anayetuma malaika kanisani kwa watu wale walio wanaotubu, kwa watu wale walio na kiu ya Yesu, kwa watu wale ambao wanafunga na kufanya maombi bila kukata tamaa.
Mm. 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 Mm.
Wanapokuja kuanzisha yani maombi yoyote, malaika wale wameshafanyaje?
Mm.
Hata tukisimama sasa hivi dakika sufuri, kuna malaika anaweza akarushwa kuliko hata jiwe. Yani tukienda hapo nje, yani Mungu kumrusha, yani mkuanza anarushwa malaika kuliko hata nini?
Mm. Jiwe. Yaani anafika kwa haraka.
Kwa haraka kuliko hata yani kurusha hivi jiwe.
Mm.
Kuja jiwe kutua, malaika ameshatua zamani.
Mm.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Imeandikwa wapi? Soma Danieli 9.
Wachungaji wengi hawana Roho Mtakatifu.
Wachungaji wengi sana sana umati hawana Roho Mtakatifu.
Mm.
Unaona? Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja kuvunja laana.
Daniel 9 mstari wa ngapi? Daniel 9 mstari.
Danieli 9 soma kuanzia huo mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao
Soma 20. Soma 20.
Mstari wa 20.
Tuwai.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba Mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Hapa hapo.
Mm.
Yaani unapoanza kuomba kumtaja Yesu, una roho ya huzuni, una roho ya kujua kwamba kwa nini mateso haya wakati Mungu aliniumba?
Mm. Mm.
Kwa nini kuzika watoto wangu? Kwa nini kukoswa fedha
Mm.
wakati Mungu aliniumba?
Mm.
Kwa nini nikakoswa hata mbuzi? Mtu huyo ni, unajua mbele ya Mungu ni mtu mpana,
Mm.
anayekumbuka kwamba ana mbuzi, ana kuku, ana ng'ombe, ana chochote anachokimiliki. Akajiuliza kitu cha namna hiyo, kwa nini nisianze safari ya kwenda kumuuliza Mungu na dhambi zangu hizi nilizo nazo? Je, dhambi zangu zinaondoka au hapana?
Mm.
Mfalme alipokuwa ametoka kwenye kitanda akaanguka, kipindi cha Elia wakati anahubiri, mfalme alitoka kwenye kitanda akaanguka chini.
Ndio.
Yule mfalme alipotoka kwenye kitanda akaanguka chini, alibidi atume wafasi wake waende waulize Akironi, yani waulize kwa Mungu wa Akironi kwamba mfalme anakufa au anapona.
Mm. Mm.
Na sisi watu wenye dhambi tunayo ruhusa ya kwenda kumuuliza Mungu, je, tunasamehewa au hapana?
Mm.
Dhambi mbona tulizonazo zimekuwa kubwa? Je, Mungu utaweza wewe mwenyewe kutuokoa na dhambi hizi, sisi walio wenye dhambi?
Mm.
Watu kwenda kuuliza kwa Mungu, hapana.
Mm.
Akitoka kwa mganga yule anaingia kwa mganga yule, anaingia kwa mganga yule, wakati ndiyo utawala wa huyo bibi.
Mm.
Huyu mzee amepewa utawala wa kuvuta mabangi na masigara na mapombe
Mm.
mpaka makoti yananuka.
Mm.
Yaani shetani alimchafua mzee moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yaani mzee akiwa amekaa hapo, yani hata harufu unaweza kaisikia kule.
Mm.
Makoti yote. Hata wakifuaje koti la mzee mpaka lichafuke. Sharti ni kufanyaje? Kuchafuka.
Chafuke.
Nguo zake ni kufanyaje? Ni kuchafuka.
Mm.
Anaonekana ni mchafu katika kwenye dunia hii. Niliona mambo makubwa.
Mm.
Basi nilipokuwa nikitazama, wakaletwa watu wengi kwenye mkutano pale kwenye mwamba.
Mm.
Ule mwamba umejaa. Saa 3.
Sawa.
Yaani zile saa 3 nilipokuja kuangalia, yani alitokezea yule mkuu
Mm.
akatoa amri kwamba vijiji vitano,
Ndio. Vitano.
wanabidi wote wakusanywe katika vijiji vitano, wote wanadamu wote waletwe hapa.
Mhm.
Mimi niliona lile pembe, kila mmoja alilokuwa amelishika lile pembe na lile ungo ameliweka pale.
Mm.
Niliona yule mnyama mwenye mbawa nne.
Mm.
Unaona sasa, ndiye aliyekuwa anaongoza ule msafara wote.
Mm.
Yaani ni nyinyi. Mara moja hapa nilipoongelea watu yani hapa mtu ameshafika Bugarama au Iroki.
Mm. Mm.
Yaani kuongea tu. Wakaenda wakazivamia nyumba za zote. Yaani wakiruka hapa wengine, yani mara moja wakishamtoa yule mtu wanamfungulia tu mlango. Wanaingia pale kwenye kitanda, wanamuita, anakuja ajue chochote. Wanapofikisha pale anakaa na yule mbibi pale kwenye ungo, anakaa hapa.
Mm.
Kwenye mapaja yake, huyo na huyu anakaa na huyu anakaa, yani nyumba mara moja. Hapa ninaposema wameshafikisha kwenye mkutano, yani dakika 30 vijiji vitano vilikuwa watu walikuwa wameisha kwenye vitanda vyao,
Mm.
wote wakaletwa katikati ya mkutano, wakawekwa katikati umati wa watu,
Mm.
wakaanza kutolewa mashtaka na watu ambao ni majirani,
Mm.
wale wachawi. Oh, analinga, oh, sijui anafanyaje, siku hizi ameanzisha sijui ni ufugaji, kwa kuwa mbuzi yake nazaa sana, amefikisha mbuzi 3.
Mm.
Akishaleta kesi huyu anasema nenda mkauwe hizo mbuzi.
Mm.
Akileta kesi ya mbuzi nani kuku, kesi ya kuku kwamba ana kuku ndizo anazozili, nenda mkaue.
Mm.
Akileta kesi ya kwamba ana shamba, shamba limeanza kuchanua, anavuna sasa hivi analinga kwa sababu shamba limechanua, shamba anavuna vitu vingi, nenda mkaue shamba.
Mm. Mm.
Mashtaka siku hiyo ya mwanadamu yakawa mengi.
Bado tupo na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Gasto Cornelio, ambaye kwa muda mrefu sana tumekuwa naye hapa na ushuhuda wake pia bado unaendelea pamoja na mafundisho mengi ambayo mengine pia yataendelea kuwepo. Lakini katika yote ambayo tumeyazungumza au kuyafanya, bado kuna jambo la ziada. Kwa mfano mahali ambako anafanyia ibada na kuendesha ibada hapa, unajua watu wa Mungu wale wenye wito wenyewe wanakuwaga na vita vikali sana. Kwa hiyo hata masuala ya ujenzi wa nyumba ya Mungu yanakuwaga yana vita vikali. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono na wewe mtu wa Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu inajengwa na watu wa Mungu. Mungu huwa hatoki kutoka mbinguni akatuletea matofali kutoka mbinguni, isipokuwa ni sisi wenyewe. Mimi pia huwa nashiriki sana mahali tofauti tofauti, nikiwa na fedha yangu na nini najenga kanisa, nikiwa naweza kununua hiki nanunua. Nanunua hivyo kwa sababu najua lazima nijenge ufalme wa Mungu, lakini hata tunapo siku tunakuja kutoka hapa, sadaka zetu zitatusaidia mahali. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Amina, ubarikiwe.
Amina. Sasa labda ueleze kwa kirefu ni aina ya vitu gani ambavyo vinahitajika ili watu wa Mungu hapa, kwa sababu watu wapo ambao wanaweza kwa ajili ya kufanya jambo hilo, ambao wanampenda Mungu na wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha injili inakwenda mbele.
Amina. Kwa kweli yani mimi ninashukuru Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye amependa wanadamu kwa ujumla. Ina maana dunia yote, kila pembe ya nchi, kila kilichomo ni mali yake. Pia ninakushukuru mtumishi Davistar kwa sababu ya kuambatana nami kwa ajili ya kuliendeleza neno la Mungu ambalo Mungu amelimimina juu ya dunia hii, ili kusudi atujulishe tunatoka wapi na tunaenda wapi, ili kusudi tujipange hizi nyakati zenyewe za mwisho, Yesu atukute tuko katika kwenye mstari.
Amina. Amina.
Na ninashukuru sana watu ambao wameungama nami tangia tuanze hiki kipindi mpaka kufika hatua hii, watu wa warali, watu wa watulii, kwa ajili ya huu ushuhuda. Ni kipindi kikubwa ambacho kimetutoa sehemu kubwa, kimetufungua mioyo yetu, kimetufikisha mbali. Hata na mimi kwa sababu nimefurahi kwa wale wengi wanaonipigia simu, kwa kweli ninawazidi kuwaombea kama unavyoona kwa sasa, siachi mtu yeyote nyuma, wala hata yule ambao hana mipango, na sisi wote tunawaombea jumla, kwa sababu Yesu anasema hivi, kumchukia adui yako na kumpenda ndugu yako mwapata zawabu gani? Hamwezi kupata zawabu yoyote ukiwa wewe una ubaguzi hata kimoja, kwa sababu wote dunia ni ndugu. Ndio maana Yesu anatuunganisha katika kwenye neno lake, anatuweka katika kwenye mstari ili wote tunyoke tuwe watoto wake. Kwa hiyo yani anawasema waombeni adui zenu ili mpate kuitwa wana wa Mungu. Yani mimi sina adui wowote humu duniani, wote ninawapenda, kila mmoja, sina adui naye.
bali ninahubiri neno la Mungu na ninayasema ambao Mungu ananielekeza, kwa sababu mimi kila ukicha Mungu anakuwa akiongea na mimi kwa kupitia vitu vingi. Malaika ninaongea nao kwa kupitia mambo mengi sana, na nyakati zinavyokuja na jinsi watu hizi nyakati zilizo mbaya, mtu anaweza kukaa sehemu gani. Sasa hili ndio litakuja kuendelea kwa shuhuda na kuwapa watu utaalamu, ili kusudi wakati hali mbaya inaenda kutokea ambao ni gharika, watu watajikuta wakifanya nini, au watakuwa naombaje, au watakuwa wanafanya kitu gani ambacho Yesu anaweza kuwakuta katika kwenye harama na njia yake iliyo sahihi. Huko tutaendelea, ina mafunuo mengi yanaendelea ili kusudi tupate kuelewa zaidi. Lakini katika kwenye mambo hayo yote, mimi ninashukuru watu kutoka nchi zote. Ninapigiwa watu wengi kuulizwa maswali, ninapigiwa watu wengi wanahitaji maombi, kushiriki nami katika maombi. Yaani nawashukuru sana kwa ajili ya kuangalia katika kwenye ETV ya mtumishi wa Mungu Davistar Mata, na ninashukuru sana wale ambao wamemwezesha garau kidogo au ambao wako kwenye mipango. Wengine nikiwa nazungumza nao katika kwenye simu na kwa nawaambia kwamba jaribu angalau kumjali mtumishi Davistar, msisikilize maneno ya watu. Wengi wanaongea kwamba Davistar analipwa na mtandao wa YouTube, na maana kama angekuwa analipwa asingekuwa anahangaika zaidi, angekuwa anatembea angalau hata na gari lake. Lakini anahangaika mara usafiri, mara kupanda mabasi, nauli za kwake, anateseka sana kwa ajili ya kusudi aliendeleze neno la Mungu. Na ninashukuru Mungu alimteua. Mungu anaweza akateua mtu, wewe unaweza ukamuona, kumbe wewe ukaona ni kitu cha mchezo, kumbe ameteuliwa na Mungu, na Mungu aliipanga mipango hii. Na ninashukuru watu wa mtandaoni ambao anashirikiana nao wanaosambaza ujumbe huu. Mungu awabariki, awakuze katika kwenye vyombo vyao vya kusambaza habari nzuri. Na ninashukuru na watu ambao ni viongozi walio katika kwenye ngazi za juu, maraisi, viongozi, wabunge, mawaziri ambao wana utekelezaji kwa ajili ya kukuza mitandao hii inayosambaza ujumbe kila sekta yote, maana wamesambaza ujumbe, watu wanazidi kupata kujua, wanazidi kuokoka, wanazidi kuamini kabisa kwamba kuna mwisho, wanazidi kuamini kwamba kabisa Yesu yupo. Kwa kweli nashukuru katika kwenye hatua hiyo. Na ninawashukuru mitume, wachungaji wote ambao wanashiriki kutangaza habari njema ya ufalme, wazidi kujikaza, wasichoke, na wale wote walio nyuma yetu kwa ajili ya wachungaji washirikiane kabisa, watoe umoja, wawasikilize kwamba wanawanenea nini. Lile neno linalonenwa madhabahuni linakuwa limetoka katika kwenye utawala wa kimungu, sio kwamba linatoka kwa mwanadamu. Lakini pale pale na mimi nashukuru kwa watu wengi ambao wako wanaiwezesha hii huduma tangia tuanze. Kwa kweli Mungu awabariki kutoka nchi mbalimbali. Ninawashukuru, nasema Baba wabariki. Sitawataja majina kwa sababu ninapowataja majina ni kama vile nimewaweka katika kwenye mikono ya Ibilisi, maana mimi ninajua, kwa sababu anayejua anasema kwamba Bwana Yesu anasema ukitoa sadaka yako, ukitaka kumtolea Mungu, yani sadaka yako ifiche, hata mkono wako wa kushoto usijue unaenda kutoa nini. Kwa hiyo sadaka yako anasema kwamba iwe kwa siri, sio sadaka kutangaza, ili unapotangaza sadaka yako Mungu anaenda kuizira, inachukuliwa na shetani. Bali sadaka yako unainenea ndani ya moyo wako, unamshirikisha Mungu, alafu unanyamaza. Hiyo sadaka unaipeleka kwa mlengwa ambako Mungu amekuongoza kuitoa ile sadaka, ndipo itakapozaa matunda na kukupatanisha mbele ya Mungu na kukuzalia faida vitu vingi na kukufanya kuwa mwana wa Mungu mwaminifu. Hivyo hivyo mimi ninazidi kuwashirikisha wote wanaotutazama katika kwenye mitandao. Sasa hivi tuko katika kwenye malengo ya ujenzi wa kanisa. Ujenzi wa malengo wa kanisa, vitu vingi vinahitajika kama kanisa mtu yote anavyolijua.
Kanisa lina mambo mengi, linaanzia yani vitu vingi yani, lakini kulingana katika kwenye uwezo wa kimungu, kanisa likipata umoja, kanisa linajengwa. Na mimi ninaomba michango yenu kwa ajili ya uchanga ambao anaguswa na Roho wa Mungu anaweza. Namba zetu ziko hapo katika kwenye mtandao wa YouTube zinajulikana, unapozitazama pale basi unaweza ukaitoa sadaka yako au mchango wako. Na ninashauri usije kajenga ukatuma mchango wako bure. Kwanza ukiandaa huo mchango wako, upigie magoti, mwambie Mungu, ongea naye Mungu kwamba nataka nikujengee kanisa kupitia mtumishi wako madhabahu haya, kama Mfalme Suleimani alijenga madhabahu ambao ndio jengo la Mfalme Suleimani katika Yerusalemu. Lakini unaona Mungu alimlalamikia mtumishi wake Daudi ambao ni baba yake na Mfalme Suleimani kwamba umenijengea nyumba ya mierezi. Kumbe Mungu nyumba iliyo chafu na yeye haitaki, ambao ndimo sanduku lake la agano lilikuwa linakaa mule. Lakini Daudi alijenga nyumba ya mierezi. Maana yake mierezi yani nyumba ambayo ina samani, yani ya kujenga kwa miti. Unaona watu wanajenga matofali ya bloko, watu wanajenga nyumba nzuri za samani, wanaishi katika kwenye nyumba za samani, wamepiga kabisa kigai chini, tairizi, wanafunga jipsamu, nyumba na umeme. Lakini mwanadamu akija kumjengea nyumba, anamjengea nyumba ambayo ni ya matope, nyumba ambayo upepo ukija unasukuma inaanguka. Yani ndio maana hata tukiangalia katika kwenye mitandao kule California, Marekani wanapiga kura, Mungu anapata zero. Hii zero inapatikana kwa sababu ya mioyo ya wanadamu inakuwa migumu, hawataki kumtolea Mungu. Wanapowagusa kwa Mungu, yani mtu anaweza akatoa katika kwenye vitu vya dunia, lakini mimi ninamsihi mtu ambaye mawazo yake yako duniani. Yesu anasema mtu moyo wake ulipo na hazina yake ilipo. Kama wewe una ujenzi wa kujenga vitu vya dunia, kujenga magorofa ambao Mungu atakuja kuyaunguza siku moja, yani ningeshauri kwamba kwanza ujenge nyumba ambao unaijenga. Ukitoa mchango wako, mwambie Mungu, ninajenga kwa hekalu la hapa duniani, lakini hapa ninakojenga ninakuwa ninajenga kwako mbinguni ambako nina makao ya kuishi milele na milele. Ninakuomba ninapotoa mchango wangu kujenga hapa, yani mchango wangu ukajenge mbinguni. Sadaka yangu ninaitoa kwa mtumishi kujenga mahali hapa, yani naitoa lakini najenga hapa, lakini ikajenge mbinguni. Unapomsihi Mungu, yani siku utakapotoka katika hali hapa duniani, Yesu akaja akafufua watu wote, akakuchagua kukupeleka mbinguni, anakupeleka kwenye nyumba ambayo haijawahi kuonekana katika dunia nzima, wala mkono wa mwanadamu huwezi kuijenga ile nyumba ambayo Yesu ameijenga, ule mji wa Yerusalemu ambao tunauona katika kwenye Ufunuo. Yaani ni nyumba ya uhakika, ya kifalme, ya uhakika. Hata ukikaa miaka hadi miaka, takoraka hautasikia maumivu. Lakini hapo ukikaa kwenye kiti cha dunia, yani unasikia kuchoka. Unapenda hata utoka angalau unyoshe nyoshe miguu utembee au ulale, lakini ile nyumba aliyoijenga na viti vyote vilivyomo, mtu akikaa mule hata toka milele na milele. Hakuna kwenda chooni, hakuna kwenda kukojoa. Yani ni kitu kizuri ambacho nakifanya hapa duniani cha kumpendeza Mungu, ili kusudi naye Mungu asikie ndani ya moyo wake. Ukiwa unaigusa sadaka yako, mchango wako, unagusa roho ya Mungu, unamgusa Mungu ndani ya roho yake. Ile sadaka isiyo na kinyonge, sadaka iliyo na nguvu, sadaka iliyo na kibali mbele ya Mungu. Kama sadaka waliotoa sadaka mzee Ibrahimu akaitwa baba wa imani, mtumishi Kornelio akatoa sadaka, malaika akashuka akamwambia Kornelio, umekubalika kwa ajili ya sadaka zako. Sadaka inafanya wewe mwenyewe kukupandisha na kukupa vyeo mbele ya Mungu na kukuinua zaidi na kukusafisha. Kwa hiyo mimi ninashukuru katika yeyo, ninaomba Mchango wako ninaomba ili tushirikiane kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa uhakika, ili nasi tukiwa tumetoka duniani humu tukiwa tunajisifia kwamba kazi ya Mungu tuliifanya. Na Mungu awabariki, awawezeshe katika dunia nzima wanaotutazama katika kwenye TV, waendelee kupokea kipindi hiki ni kikubwa, huku tukienda wakati tukapata uwezeshaji. Ndio maana nasema ujenzi wa kanisa ni mwingi, kuna kuja kufikia hatua ya kurusha ibada moja kwa moja, watu tunashirikiana nao moja kwa moja, wanapata hii ibada, inawaponya. Ibada hii ni nzuri, inakuponya hata kama utakuwa na ugonjwa namna gani, itakuelekeza jinsi ya kuponya, itakuelekeza jinsi ya kuishi, hata kama ulikuwa na matatizo gani magumu gani, yani utaona Mungu anakuondolea kwa sababu umepata mwongozo na darasa lizuri linalokuelekeza. Na Mungu awabariki.